Wakorintho imeeleza kuhusu upendo. Biblia imesema kwamba nijaposema kwa lugha za mwanadamu na malaika, kama sina upendo, mimi ni bure. Wapendwa, let me tell you, love is not about being eloquent. Si vile unajua kuongea. Bwana asifiwe sana. Si vile unajua kuongea sana, si vile unajua kufundisha sana. Bwana asifiwe sana. Upendo sio kunena kwa lugha. It is not speaking in tongues. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, kuna siku ingine tumekuwa tuna jirani huko nyumbani, na ni jirani ambayo ako na cheo kubwa sana kanisani, ako katika praise and worship team, ako katika kwaya ya kanisa, yani yeye ako na responsibilities nyingi sana kwa kanisa, na ni dada. Na siku moja ndama, kulikuwa na ndama ilikuwa tumefungwa kwa barabara. Sasa ile ndama venye ilikuwa imefungwa kwa barabara, ile ndama sasa, unajua sasa kwa sababu ile fence ni ya sengenge, ile ndama sasa yani ile kichwa akaingiza kichwa yake kwa ile fence na akakula napier grass. Akakula napier grass yenye ilikuwa kwa ile shamba ya yule dada. Sasa na ile ndama akakula napier grass mpaka akashiba. Nakwambia ile dada wakati alipofika baadaye akapata ile ndama amekula mpaka ile ndama amekaa tu kwa barabara amelala. Akakuja direct mpaka kwa ile boma, na alipokuja mpaka kwa ile nyumba, ile maneno yenye alikuwa anasema, ile matusi yenye alikuwa anasema, alikuwa anasema maneno makubwa sana, maneno ya matusi, maneno mabaya sana. Na baadaye nikaangalia nikasema, nataka kuona huyu ni nani kweli anaongea namna hii kweli? Huyu ni nani kweli huyu anaongea namna hii? Hizi maneno ni makubwa sana, si ni matusi makubwa sana. Baadaye nilipoangalia nikaona ni dada mwenye ako na cheo kubwa sana kanisani, dada ambaye anaongoza ako katika praise and worship team, dada ambaye ako katika kwaya, dada ambaye hata ikifika wakati watu wanaomba, anaomba mpaka ananena kwa lugha. Sasa sio maneno yote, hiyo maneno yote hiyo dada alikuwa anafanya, lakini sasa ile maneno yenye alikuwa anasema hii, na akasema ninataka nilipwe hiyo nyasi yenye hiyo ndama amekula, mtanilipa hiyo nyasi yote. Sasa ndama kweli amekula tu, yani ndama tu ameingiza tu kichwa yake na amekula nyasi. Unataka ulipwe sasa? Unataka ulipwe nepe tena, si mahindi, napier grass. Na unataka ulipwe. Wapendwa, neno la Mungu linasema kwamba nijaposema kwa lugha za mwanadamu au malaika, kama una upendo wewe ni bure. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, lazima uonyeshe upendo. Lazima upendo wa Mungu ionekane ndani yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Na Biblia imeendelea kusema kwamba hata ukitoa mwili wako, hata ukitoa mali yako, ulishe maskini, kama hauna upendo, wewe bado ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, upendo ni kubwa sana. Ni vizuri kuwe na upendo. Haleluya. I want you to give you some characteristics of love nikimaliza. Characteristics of love. One. Lakini kabla ya hiyo characteristics of love, nataka unisomee Methali 15 mstari wa 17. Alafu nikupatie characteristics of love kwa haraka nikimaliza. Characteristics of love.
Proverbs 15 17 nasema, chakula cha mboga penye mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukiana.
15 verse 17. Yes. Ehe, rudia hapo chakula.
Chakula cha mboga penye mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukiana.
Eh? Eh? Thank you. Anasema chakula cha mboga ni sawa kuliko mahali unakula vinono na kuna kuchukiana. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Area ni mahali ambayo kuna upendo. Wapendwa, chenye ita ndoa yako ni upendo, sio pesa. Haleluya. Sio mali itakeep ndoa yako, it is love. Kwa sababu inafika wakati pesa zinaisha, inafika mahali mali inaisha, inafika mahali sura inabadilika, inafika mahali mambo inabadilika, inakuwa magumu. Lakini kama una upendo, wapendwa, itakuwa ngumu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza, upendo, love is patient. Second Peter chapter 3 verses 9. Upendo yani inavumilia, unavumilia. Upendo uvumilia.